Hello, na kukaribisha tena katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunajifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na fedha katika series hizi mpya za Rita Swahili Series. Karibu sana, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, like hii video na pia share video hii na marafiki zako, washikaji wenzako, wafanyakazi wenzako, wanafunzi wenzako na mtu yoyote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho yanayotolewa katika channel hii. Usisahau kubonyeza kile kitufe cha notification kwenye ile kengele ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Karibu sana, jina langu mimi ni Rita JL. Sasa katika series zetu hizi za leo ningependa tujifunze kutoka kwenye makosa ya mwana mpotevu. Hii story ipo katika Bible na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Yule mtoto mdogo akamwambia baba yake, naomba nigeie sehemu ya mali yangu, na baba yake alimpatia zile mali. Mtoto huyu alienda katika nchi ya ugeni, hii nchi ilikuwa ipo mbali kidogo, na alitapanya zile mali alizopewa na baba yake ovyo ovyo mpaka zilipomalizika zote. Na baada ya kumaliza hizi mali zote ambazo alikuwa amepewa na baba yake, kwa lugha ya sasa tunaweza kusema kwamba alipatwa kidogo na msongo wa mawazo kwa kuishia fedha, mpaka ilifika mahali akatamani kujishibisha au kula vyakula vya nguruwe. Kumbuka huyu ni mtu ambaye amepata urithi mkubwa sana kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa ni tajiri, lakini alitumia mali zile vibaya na mwishowe akaishia hadi kufika kiwango ama level ya kutamani kula chakula cha nguruwe. Sasa kuna mafundisho ambayo tunaweza tukapata kwenye story hii ya mwana mpotevu, au kwa Kiingereza inaitwa The Prodigal Son. Tutajifunza mawili matatu kutoka kwenye makosa aliyofanya huyu kijana ili nasi basi na sisi tusiyarudie endapo yametupata. Sasa kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa mwana mpotevu juu ya mambo ya fedha. Cha kwanza ni vizuri kufahamu kwamba kitu ambacho hujakigharamia kukipata kuna uwezekano mkubwa wa kukitumia vibaya. Kitu chochote kile ambacho wewe hujaweka effort yoyote, hujakifanyia kazi kukipata kwa jasho lako halali, ukipewa tu bure bure, kuna uwezekano mkubwa kile kitu utakitumia vibaya, utakiharibu na hutakutumia kulingana yule aliyekupa wa kwanza angebaki nacho yeye kwa jinsi ambavyo yeye angekitumia, itakuwa ni tofauti sana na wewe ambaye tu umekipewa bure bure. Ndio maana unaona watu wengi sana ambao wameshinda vitu kama bahati nasibu hurudi katika hali yao ile ile ya mwanzo muda tu baada ya kupewa zile fedha. Hii ni kwa sababu hawakuwa na ile misuli ya kutengeneza pesa, ya kutengeneza vitu wao wenyewe. Kwa hiyo hakupita kwenye mchakato wote ule wa kutengeneza hiyo fedha. Ndio maana mtu anarudi katika ile ile hali yake ya kwanza, kwa kuwa tu walipewa vitu kwa bahati. Sasa ndio hichi ambacho kilimkuta mwanampotevu. Yeye babake tu alimpa zile mali ambazo mali zenyewe huyu kijana hakuwa amezifanyia kazi, ni urithi ambao babake alimpa. Alifanyia kazi ya kuzitengeneza zile mali alikuwa ni baba yake. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza la kujifunza kwamba kitu ambacho hujakifanyia kazi kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kukitumia ndivyo sivyo. Kitu cha pili cha kujifunza kwa mwanampotevu. Mwanampotevu hakuwa na management nzuri ya pesa. Endapo umepewa pesa, kuna kanuni zake za kuzifata ili uwe na management nzuri ya pesa hizo. Cha kwanza, mwanampotevu hakuelewa maana ya kuwa na matumizi yaliyo ya lazima. Kuna tofauti kati ya matumizi ya lazima na yasiyo ya lazima. Kwa lugha ya Kiingereza unatakiwa utofautishe kati ya needs and wants. Needs and wants. Needs ni mahitaji na wants ni matakwa, ni desires. Na needs kwa mujibu wa kamusi ya English Swahili ya Tuki ya Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, kamusi hii inatafsiri maneno kutoka katika lugha ya Kiingereza na kuwapeleka katika lugha ya Kiswahili. Inasema kwamba needs ni haja ama ni kitu ikiwa lazima ama ni mahitaji. Kwa hiyo matumizi yako ya pesa yanatakiwa yaende kwa asilimia kubwa kwenye needs. Na needs ama mahitaji ni vitu kama chakula, malazi na mavazi. Food, shelter and clothes, vile vitu ambavyo ni lazima uwe navyo ili maisha yaweze kusonga mbele, uweze kusurvive. Na wants kwa mujibu wa kamusi hii ya Tuki inasema ni matamanio, hizi ni desire. Vitu vya wants unaweza ukawa navyo, lakini usipokuwa navyo maisha yanaweza yakaendelea. Yaani sio lazima uwe navyo, maisha yanaendelea bila hata kuwa na hivi vitu. Sasa mwana mpotevu tunaambiwa katika part ya story ile ni kwamba alitumia mali zake nyingi katika uasherati. Kwa yeye hakutumia katika zile needs, bali alitumia pesa zake katika wants. Kwa ni vizuri sana na sisi kujifunza kwamba endapo tunapata fedha, asilimia kubwa ya fedha itumike katika needs, mahitaji yaliyo ya lazima. Cha pili cha kujifunza kwa mwana mpotevu kwenye management ya fedha ni kwamba hakuwa na budget. Siku zote ili utekeleze wazo kwa pesa ambayo upo nayo, lazima uwe una budget kwamba pesa yako itatumika kwenye vitu gani na vitu gani. Sasa mwana mpotevu hakuwa na budget ya kumuongoza kwamba zile mali akishazipata kwa baba yake atazitumiaje, na budget inaongoza kwamba pesa yako iende wapi. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tuwe na budget ya kutuongoza kwamba pesa zitakapoingia nitazitumia kwenye mambo gani. Swala la tatu, mwana mpotevu hakuelewa maana ya uwekezaji ama hakuwa na idea yoyote juu ya uwekezaji ama investment. Je, zile mali alizopewa na baba yake alitakiwa aziweke wapi? Na uwekezaji kikubwa ni ile mali ambayo unapewa unatakiwa uizalishe zaidi. Kwa hiyo hakuwa na hiyo idea ama wazo la kwamba je, sehemu hii ya mali nikawekeze wapi ambapo itanizalishia mimi zaidi. Vile vile na sisi tujifunze, endapo umepata pesa, jifunze pesa uziwekeze wapi ili uweze kuzalisha zaidi na zaidi. Jambo la nne la kujifunza kutoka kwa mwanampotevu katika issue ya management ya pesa ni kwamba mwanampotevu hakuelewa maana ya biashara. Kabisa hakuelewa maana ya biashara. Alizitumia tu pesa zake zile zote na wala hakuzitumia kwenye biashara. Na hii inatuonyesha kwamba baba yake pale nyumbani alikuwa na biashara, maana aliporudi katika hii story ya Biblia inatuambia kwamba baba yake alimwambia kakake akachukue yule mbuzi aliyenona kwenye banda kule achinje afanye sherehe. Kwa hiyo baba yake kumbe alikuwa ni mfugaji mzuri sana. Kwa hiyo hata biashara ya kufuga huyu bwana mdogo hakuwa amejifunza kwa baba yake. Kwa hiyo hakuwa na idea atafanya biashara gani, japo hizi biashara mbalimbali baba yake alikuwa anazifanya pale nyumbani. Kwa hiyo hilo ni kosa la kujifunza kutoka kwa mwana mpotevu. Ni vizuri tukajifunza pia kwa zile family business, biashara ambazo ziko pale nyumbani, tuwe tunazifahamu zinafanyaje kazi ili na sisi tuweze kuziendeleza. Kitu cha tano kutoka kwa mwanampotevu, mwanampotevu hakuelewa umuhimu wa kuweka akiba. Tulijifunza katika series ya kwanza kwamba endapo unapata pesa angalau usave kiasi cha kile pesa kama akiba. Sasa maandiko yanatuambia kwamba yeye alitumia yote yote, hakusave hata chochote kwenye kile alichokipewa na babake. Kwa hiyo ni muhimu unapopata fedha uweke akiba ili baadaye iweze kukusaidia pale ambapo unakuwa una uhitaji. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha kwa kusema kwamba tunahitaji mtazamo chanya juu ya fedha. Na ubaya au uzuri wa fedha unategemea, je, umeipataje hiyo fedha? Umeitumiaje? Na au hiyo fedha inatoka wapi na inaenda wapi? Na ukipata fedha kwa njia halali ambayo si pesa chafu, uwezekano mkubwa utaitumia vizuri sana kama pesa umeipata kihalali. Ila ukiipata pesa na ukaitumia vibaya utakufuru. Kama tu nadhani utakuwa umesikia watu wengi sana wanasema huyu jamaa anakufuru sana, ina maana alitumia pesa vibaya mpaka ikafika watu wanasema mbona kama anakufuru. Kwa hiyo tuwe na mtazamo chanya juu ya fedha na kujua chanzo cha fedha ni kipi ulichokipata na unaitumiaje na inatoka wapi na inakwenda wapi. Asante sana kwa kunisikiliza na nakukaribisha tena uungane na mimi katika episode inayofuatia. Mimi ni Rita JL. Endelea kufuatilia series hizi. Asante sana.